Lakini anasema saa inakuja ambayo wataisikia sauti, nao watakuja. Wako watu, wako kila mahali. Mungu anao watu wake kwenye makanisa huko. Wapenzi wa Bwana, Bwana Yesu asifiwe. Bado watu hawajapokea alama ya mnyama mpaka itakapotangazwa. Lakini katika wakati huu, between now and then, kati ya sasa na hapo baadaye, tunachopaswa ni nini? Ni kutangaza tena habari njema ya ufalme itahubiriwa kwa ushuhuda katika ulimwengu wote, na ndipo mwisho utakapofanya nini? Utakapokuja. Kazi yetu ya kuhubiri Injili sio ya kukaa. Tunapozungumza kanisa linapokuja na mipango mbalimbali ya TMI, linapokuja na mambo ya uinjilisti, ni kazi yako, ni kazi yangu kuambia watu ya kwamba Yesu anarudi tena, kuwatangazia watu, piga panda na ya makelele, Yesu yuaja tena. Piga panda na ya makelele, Yesu yuaja tena. Ipaze sauti, imba, Yesu yuaja tena. Anakuja, Yesu yuaja. Kuna nini huko mbele yetu? Kuna nini mbele? Biblia inaeleza na inatoa unabii wa kuja kwa umoja wa dini utakaojaribu kuunganisha kanisa na serikali. Na umoja huo unakuja tu kwa haraka. Kila mahali unapoona unaona viashiria. Unaona viashiria fulani. Ufunuo 13 fungu la 16 na 17. Anasema naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa na matajiri kwa maskini, walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao. Tena kwamba mtu asiweze kununua wala kuuza isipokuwa na chapa ile, yaani jina la mnyama yule na hesabu, jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Ndiyo anasema akapewa kutia pumzi ya sanamu ya mnyama hata ile sanamu inene. Anasema awafanya walio huru watiwe chapa. Nimekwambia chapa sio ngeu. Nimekwambia ni ibada, ni kukubali. Mkono wa kuume ni kukubali, na kwenye kipaji cha nyuso ni utambuzi wako ya kukubaliana. Swala zima hapa la pambano kuu ni ibada. Nani anaabudiwa? Mungu wa mbinguni ama Mungu bandia? Lakini basi nimalizie kwa kusema haya ya kwamba huo sio mwisho. Unabii unatuambia kule tulipo, tunakotoka, tulipo na tunakoelekea. Unabii nilikwambia ni kama kitabu cha riwaya kinachomweleza mhusika mkuu kama anayepigwa na kuharibiwa, lakini mwisho wa yote mhusika mkuu anaibuka akiwa mshindi. Na ndipo tunaposoma katika Ufunuo sura ya 19 na mstari wa 20, anasema yule mwenye